Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa kuna habari zile ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilichukua headline kubwa sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini hii leo nakujuza kuhusiana na habari hiyo hiyo ambayo ilikuwa na trend. Hebu tukumbushane kidogo kuhusiana na hiyo habari. Ni moja kati ya mwenyekiti wa UVCCM pale Kagera alipozungumzia kuhusiana na kwamba watu ambao wanaendelea kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi watapotezwa, na kama watu wakipotezwa basi jeshi la polisi lisiwatafute. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo iliibua minong'ono sana kwa watu wengi ambao walitaka kufahamu, je, wanaopoteza watu ni wa CCM au ni wakina nani? Lakini kama ni CCM, lakini kwa nini wamekuwa wakifanya vitendo kama hivi, huku vikiacha maswali mengi na mitazamo kwa watu wengi ambao wanatamani kuiona serikali ya Tanzania inaweza kuingilia kati, lakini pia hata jeshi la polisi wakiweza kuingilia kati hili swala ambalo limekuwa likiibua hisia za walio wengi. Sasa mara baada ya hizo story kuweza kuibuka kupitia kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakawa wamejaji sana kuhusiana na hizo. Sasa mjumbe wa kamati kuu Chadema Patrick Ole Sospeter amehoji ukimya wa vyombo vya dola wakati watu wanapotea. Amehoji hilo kwenye maandamano yaliyofanyika Jumamosi Aprili 27, 2024 wakati wa maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Singida mjini yaliyoongozwa na makamu mwenyekiti wake wa Tanzania Bara wa chama hicho Tundu Antipas Lissu. Sasa kuna mara baada ya kuweza kuzungumza hivyo akawa ameweza kuiomba serikali kuweza kuingilia kati kuhusiana na sakata hili ambalo limekuwa likichukua nafasi kila kukicha. Sasa utamsikia hapa namna ambavyo amekuwa akieleza na akifunguka zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuweza kuona. Sasa hii imekuwa ni hatari kupitia kwa watu ambao wamekuwa wakitekwa. Kumbuka kuna watu kadha wa kadha ambao wao wamekuwa wakitekwa hapa katikati, lakini serikali imekuwa imekaa kimya. Je, ni kitu gani? Mimi na wewe nasubiri comment yako ambayo utakuwa umeniachia hapo. Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.
Jeshi la polisi, wewe RPC, mkuu wa usalama wa mkoa, wa wilaya, hivi mnajisikiaje? Ndugu Watanzania wanatekwa kama kuku. Yaani unasikiliza maumivu ambayo ameeleza kamanda hapa, unatamani kusikia kwa nini wasingekuwa ndugu RPC ama OCD. Maumivu haya ambayo leo Watanzania tunapitia, unajiuliza kwa nini tulidai uhuru kutoka kwa wakoloni? Kwa nini tulipambana kuwaondoa wazungu? Kama shida hizi, kama nchi yetu inageuka kuwa ni shimo hatari, kuwa ni mahali sio salama pa kuishi chini ya CCM kwa miaka zaidi ya 65, kwa nini wazungu waliondoka? Nchi inakosa mwelekeo, Watanzania wanakosa amani, nchi ina utajiri wa kila aina ya rasilimali, lakini mpaka leo tunazungumza juu ya umasikini, tunazungumza juu ya elimu duni, tunazungumza juu ya afya duni. Kwa nini tuliwaondoa wakoloni? Tuna kila aina ya rasilimali, tuna madini, tuna bandari, tuna misitu, tuna mabwawa, tuna bahari. Kwa nini leo rasilimali zetu tumewakabidhi wakoloni tena chini ya CCM? Nani ametuloga wa Tanzania? Binadamu hatagi mayai, lakini anajua yai bovu. Sisi hatujui kwamba CCM imekuwa mbovu. Sisi hatujui kwamba CCM endelea kuumiza Watanzania. Haya matatizo yote, haijalishi ni mwana CCM, haijalishi ni mwana Chadema, haijalishi ni bodaboda, haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni mpagani, wote tunapigika kinoma. Peoples, mnataka Mungu afanye nini? Yaani Msikitini na kanisani mnaomba Mungu tusaidie kutuondolea CCM madarakani. Nataka niwaambie ni Mungu ana kazi nyingi za kufanya, hauwezi kuwasikiliza. Ana kazi nyingi sana za kufanya. Aweze kufanya kazi ya kuzuia Tundu Lissu asife kwa sababu ya kutetea nchi hii. Aje Singida hapa apambane, eti aondolee mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.